Option imekuwa kupiga na Aishi Manula ana udhibiti kiurahisi.
Tia kwenye gamba ule mpira wa Bernard Morrison, BM3 anafanikiwa kumtambuka mtu hapa. Bernard Morrison atafanya nini? Bernard bado hajaamua. Bernard Morrison ingia ndani kule, lakini anafanyaje? Mwamuzi anasema ni mpira wa faida kwa Simba. Tafsiri yake ni kwamba aliangushwa Bernard Morrison, matumizi makubwa ya nguvu. Wameshaanza Simba haraka haraka, weka ndani kule, Luis Jose Miquissone. Wachezaji wa Azam wanamzonga mwamuzi wa kati hapa. Benchi zima la ufundi la Simba linanyanyuka. Ahmed Arajiga anaonekana kuwa kwenye mzozo wa hali ya juu sana, na wachezaji wote wa Azam wamemtia kizuizini hivi. Mashabiki wa Simba wanachizika huku kwa bao lile. Mudathir Yahya Abbas anaonekana yudhofu hali. Ahmed Arajiga anasema twendeni kati, imeisha hiyo mwanangu. Huku pia anaonekana Barbara Gonzalez. Bado wachezaji wa Azam wanamzonga tu hapa Ahmed Arajiga, na anakwenda kutoa kadi nyingine ya njano kwa Bruce Kangwa Amarush. Hawaridhishwi kabisa na kile ambacho kinatokea, anazitoa kadi mithili ya njugu.
Ni kitabu anasema ni tatu. George Lwandamina anabaki na mshangao kwa dakika ya 90, mchezo ambao ulionekana kuwa mgumu. Bado anasisitiza ngoma ni kati. Walianza mapema Simba, wakati Azam bado wanaulizana, akaruhusu Arajiga wacheze. Jose Luis Miquissone akajiweka kwenye nafasi, wakati huo Matias Chigonya amestuka, amekuja kustukia, anaona mpira uko kwenye net. Simba wanashangilia.
Kuisha msingie uwanjani.
Tukio lilikuwa ni hili hapa. Tazama wakati anaenda
Bernard Morrison.
Mashabiki tunakumbuka msingie uwanjani.
akaangushwa chini,
Mwisho wa nusu fainali yetu ya pili,
wakaendelea kujibizana pale. Hakuna mchezaji wa Azam ambaye alikuwa ameshika mpira, na mwamuzi hakutoa ishara ya kuonyesha kwamba filimbi ndio itaruhusu hilo tukio liendelee.
Simba matokeo: Azam Football Club 0 na Simba Sports Club goli
Akaacha na akaungana nao wakati wanafanya lile jaribio.
Haya,
1, ilifungwa dakika 88 na mchezaji jezi
hii ndio nafasi ya bao la Luis Jose Miquissone, akawaamsha kwenye benchi la ufundi, makocha na technical bench yote ikawa imesimama.
Yanga wakati
Mchezo umemalizika hapa kwenye dimba la uwanja wa Majimaji Songea. Luis Jose Miquissone amepiga bao ambalo limewapeleka Simba kwenye hatua ya fainali.
Luis Jose Miquissone anaitumia nafasi na kuwapa Simba tiketi ya kwenda Kigoma.
Hili ni eneo ambalo faulu ulitokea na mpira ulikwenda kuanzwa nje ya eneo. Luis Jose Miquissone akaenda akaukunguta ule mpira ukenda ukajaa wavuni, jambo ambalo linaifanya Simba kuwafata watani wao wa jadi Yanga kule Kigoma kwenye hatua ya mchezo wa fainali. Kwa niaba ya wote wale ambao wamefanikisha jambo hili, mandhari nzuri kweli kweli ambayo inaonekana ya hapa uwanja wa Majimaji Stadium. Hizi ni takwimu za dakika 90.